Kwa nini wewe kama mwanamke katikati ya makalio yako ni peusi au ni pakijivu? Wewe unahisi huo ni ugonjwa? Huo sio ugonjwa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Imeagizwa na mtu DM anashindwa kumwambia girlfriend wake na anasema girlfriend
Le monde part en couille. Non.
Unajua hii video mimi nimeipenda sana, yaani sana sana sana. Tena hapa alipomaliza akasema kwamba mjumbe hauawi, nimeipenda sana. Lakini kuna vitu vya kujiuliza. Hivi mwanaume unashindwa vipi kumwambia mkeo kwamba mfereji wa makalio ni mchafu mpaka unamwagiza mtu?
What?
Maanake ni kwamba hapa nawaza kwamba huyu mwanaume huenda hata kumwambia mkewe kwamba hii staili nimeichoka, tubadili, hawezi. Niffer alichokifanya ni kizuri sana, yeye amefikisha tu ujumbe. Lakini muda mwingine wanaume tuache kuishi kikomando. Kuna maneno mengine ya kiutani, zile jokes za kawaida unaweza ukazitumia kufikisha ujumbe, lakini lengo ukafika, kwa sababu kama umeshindwa kumwambia direct ukahisi kwamba labda atajisikia vibaya, vipi hamuogi pamoja eh? Alafu muda mwingine unakuta huo uchafu uliojitengeneza kule, wewe ndiye sababu. Ule muda ambao umemweka staili ya kwaheri awamu ya sita, jasho lako linaanguka pale, linatengeneza ule uchafu, kwa sababu unakuta pengine muda mwingine mashallah, huyu mwanamke amejaliwa, sio Miss English, ni Miss Bantu. Kwa lazima yale mafaili yakijibana na lile jasho patatengeneza harufu fulani
Eh?
Sababu haiwezekani mwanaume ushindwe kuzungumza direct kwa mkeo. Basi umeshindwa, mwambie mke wangu, leo nataka ni tuoge nikusugue. Kwa nini? Ah, kuna mazingira naona kidogo huku nyuma hufiki, mikono yako imekuwa mifupi. Fanya hilo, mwenyewe ataelewa kwamba unafikisha ujumbe. Na maybe labda ni mwanaume Gen Z, kwa sababu kama ni mwanaume ambaye sio Gen Z miaka ya nyuma, anajua kwamba haya ni mambo ambayo hayapaswi kwenda nje ya ni faragha. Hii ni aibu kwa kweli. Anyway, Niffer, pole sana kwa kazi uliopewa leo.